Kutokana na utafiti wa huduma za kijamii hasa kanda ya Ziwa, kanisa tumeona vyema kusimama na serikali kwa ujenzi wa kituo cha afya kwa siku za usoni ambacho tu kitakuwa cha mama na mtoto kinachoitwa kwa jina la Mwasisi Mama Hana Egoni. Mtumishi wa Bwana, Mwanza ni lango kuu la biashara la Afrika Mashariki na Kati, na watoto wengi huzaliwa kwa mazingira magumu, hawana baba, maana wavuvi na wafanyabiashara toka nje ya nchi ni wapitaji. Kwa hiyo inakadiriwa kuwa watoto 2604 kwa mwaka huzaliwa bila uhakika wa baba zao. Sasa kanisa kama linafahamu, ndio linatakiwa kuwa baba wa watoto hawa wanaozaliwa kila mwaka 2604 bila uhakika wa baba.
Maana yake ni kwamba tunaona huduma za kiroho jinsi Yesu alivyofanya. Hakuishia tu kwenye huduma za kiroho, aliingia mpaka katika kuhudumia watu katika jamii waliokuwa na uhitaji. Kwa hiyo hii ni sura ya Kristo kwa kanisa la Mungu Tanzania, kwa maana ya kwamba hatuhusiki tu kutoa maombi, kufundisha neno, bali pia tunajikita katika kuifikia jamii hasa kutoka kule chini, pasipo kujali dini, pasipo kujali dhehebu.
Si kwa kanisa tu, lakini katika jamii ya Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Na kituo chenyewe kinahusu kitakuwa kituo kwa ajili ya mama na mtoto, kama ambavyo utafiti umeonyesha kwamba watoto wengi wanazaliwa nje ya ndoa.
Yaani kina mama ndio tunaohangaika sana, hasa alivyosema mchungaji kwamba idadi ya watoto wanaozaliwa hapa Mwanza wengi wanakuwa hawana baba, kwa sababu baba ni wale wafanyabiashara wapitaji, wavuvi wapitaji, anaacha mbegu zake huko, anaacha mtoto, lakini hatarudi tena. Anayekuja kuhangaika ni mama, na gharama za kujifungua kwenye hospitali waga ni kubwa sana, hasa hizi za private.